Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje ladies and gentlemen, mimi naitwa Mr. Mapromo. Leo kwenye the interview tumekuwa blessed sana na mdau wa sanaa ama mdau wa mziki. Huyu waga ni meneja pia, ni kati ya wanawake wachache sana ambao ni mameneja kwenye mziki wetu hapa Tanzania. Mimi napenda kumuita Madam Milambo. Habari yako sister?
Nzuri kabisa.
Mzima kabisa.
Nzima.
Nikushukuru sana kwa kuitikia wito wetu kuja kwenye the interview ya BinaTv. Karibu sana.
Asante.
Naona unapendeza sana.
Napendeza, babako anatoa huduma vizuri.
Babangu anahudumia. Hivi babangu ni nani?
Vizuri sana. Utamjua tu iko siku na yeye umfanyie interview.
Au sio? Safi sana, kitu kikubwa sana kwa sababu umekuwa ukifanya harakati za hapa na pale. Mimi nikasema umekuwa kimya kwa sasa hivi. Nikasema nikutafute kwa ajili ya kuzungumza na wewe mawili matatu. Ukimya huu umesababishwa na nini haswa? Hem, tuambie ukimya umesababishwa na nini?
Kuna ni kuhusu mziki.
Yes, kuhusu muziki hapa.
Kuhusu mziki ni upepo tu umebadilika. Upepo umebadilika, mziki ukawa mgumu sana sana sana. Ina maana unatupa pesa zako, unamwaga pesa zako huku na huku kwenye redio, kila redio unaenda wanataka pesa. Umeona, bado unatoa pesa na bado mziki haueleweki. Na bado unaona kazi yako ni nzuri kabisa, unaiamini we mwenyewe, lakini bado haiendi kokote. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana.
Ikakufanya ikakuvunja moyo.
Kanivunja moyo kwa sababu nikaona naendelea kutupa pesa, tunaendelea kutupa pesa na bado kazi hazitoki.
Hazitoki.
Yani kazi unatoa kazi nzuri, lakini sasa ile support yani inakuwa ngumu. Na maana kila sehemu unakoenda ni wachache, wapo baadhi wa nani ma presenter ambao watangazaji ambao kwa kweli siwezi kusema mengi kwa sababu wapo ambao nawajua kabisa hawa walinibeba. Wamenibeba mpaka kutoka kwenye Milambo Bendi mpaka kuja Rockstar Bendi. Umeona, wamenibeba sana.
Sawa, kwa wale ambao wajui kwamba huyu ndiye alikuwa mmiliki wa hiyo Milambo Bendi ambayo ilikuwa inafanya sana vizuri kule kanda ya Ziwa na ikaja ikabadilishwa jina kuja Rock City Band. Ilikuwaje kwanza mabadilishano ya jina na vitu kama hivi?
Kubadili kwa jina ni kipindi na aso mimi kutafuta njia ya kupita ili niweze bendi yangu iweze kufahamika Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Katika pita pita yangu basi nikajiongeza, nikasema ngoja niende nikamtafute Mr. Ruge marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Baada ya kufika pale kwake nilipata shida sana kumpata, kwa sababu kila unayemkuta pale msanii anakuambia mpaka appointment. Lakini huwezi amini nilikuja kusaidiwa mimi kumuona Mr. Ruge na mzee mmoja yuko pale Leaders anapalilia maua na nini, kila siku ananiona napita, akaniambia mama nini, kaambia nahitaji namba ya Ruge. Basi yule baba akanisaidia, akanipa namba ya Ruge. Siku hiyo hiyo Ruge akanisikiliza. Baada hapo nikampelekea kazi yangu, nadhani inaitwa Finali Uzeeni. Kuisikiliza Mr. Ruge pale akasema hii ni kazi nzuri, au watoto wana kitu. Akaniambia kesho yake njoo Clouds, nikaenda Clouds pale. Nilipofika kazi kaangaliwa, wakatoa kasoro kwenye video, sema video haitembei, lakini kazi ni nzuri sana. Kwa hiyo tujipange tutoe kazi nzuri. Kwa hiyo Ruge akaniambia rudi tena, nikawa nimerudi THT kule. Kurudi Ruge akaniambia kwamba bwana, kazi yako ni nzuri, tumeipenda, cha msingi unatakiwa badili jina.
Jina la bendi
Tukaanza kuhangaika pale kuumiza vichwa, na ndio kipindi kile ilikuwa inataka kupigwa show ya nani Werasoni kuletwa Dar es Salaam, lakini baadaye show ndio iliharibika. Kama kumbukumbu yangu, mvua ilinyesha sana, show ikawa imeharibika hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo Mr. Ruge akaibadilisha, wakajadili pale na walikuwa na watu wengine hapo, siwezi kuwakumbuka majina, wakawa wamebadili wakasema iitwe Rock City Band. Na Mr. Ruge akachukua shilingi 400,000 akanipa.
akakupa kwa sababu anaona unafanya
Pia kwa sababu jina la Milambo limeshaenda mbali na mimi naelewa kabisa ni vipi inavyokuwa, nakupa hii pesa 400,000 ikusaidie yani kuanza kubadilisha nini. Ina maana lazima nitaanza kutafuta nini, nianze kuposti, nifanyeje hivyo huku na huku, nibadilishe jina jipya.
tangazo jina jipya.
Na ndicho nilichokifanya. Bahati nzuri kwa sababu tulikuwa tumeshajulikana kanda ya Ziwa, haikuwa kazi sana. Basi ikawa nimeibadilisha ikawa Rock City. Kwa hiyo ahadi alizonipa Ruge, alikuwa ameniambia kwamba kuna show itakuja kuandaliwa, itakuja Mwanza. Baada ya hapo atakuja kutambulisha na Rock City Band itatambulishwa vizuri. Baada ya hapo tutafanya kazi kubwa, basi aweze, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa hakuna bendi yoyote ya Moto Bendi, ndio ilikuwa imekufa. Kwa hiyo bendi ilikuwa inasikika kwa nani kandaziwa kule ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo akasema watoto wako vizuri. Sikupanga kwamba atanisaidia, na kumbe na Mungu na yeye anasema nampenda zaidi. Kwa hiyo ilipita kama miezi 4 baada ya yeye kunisaidia kwa hicho kidogo, basi ndio bahati mbaya ikawa inalilahi.
Kufariki kwa Ruge ni kama kulikuangusha pia.
Yaani huwezi amini hata kwenda kumzika nilishindwa. Nakumbuka mara ya mwisho nimekutana na Ruge baada ya kutoka kubadili jina, ndio akawa umepatikana msiba kwa marehemu rais wetu nani John Pombe Magufuli. Nahisi alifiwa na dada yake kama sikosei. Ni dada yake kama sikosei. Alivyofariki walikuja msibani. Kwa hiyo wakati wanarudi, ndege aliyopanda Ruge ndio na mimi nilikuwa nimepanda. Kwa hiyo niko airport, wakati tunapanda ndege ndio namuona Ruge. Bahati nzuri siti niliyokuwa nimekaa yeye ni ya tatu kutoka kwangu. Lakini alivyokuwa na upendo yule baba, huwezi kuamini, alitoka pale akaja, tulizungumza, baadaye akarudi, kwa sababu siti yangu pale ilikuwa tuko wawili, watatu hamna mtu. Kwa hiyo akawa tumezungumza, akaniambia ndio, mpaka akaniambia kwamba anaenda kliniki kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nikirudi nadhani mambo yatakuwa mazuri. Ndio hakurudi.
Ni kitu ambacho kilikukatisha tamaa, lakini pia Mungu ndiye alimpenda zaidi. Hatuna namna ya kulikatalia hilo. Nadhani umekuwa ni kati ya wanawake wachache sana ambao wanasapoti mziki. Kuna mtu anataka kujua nini kilikufanya wewe ukaamua kusapoti vijana ambao wana talent na vitu kama hivi, na ukainvest pia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba vijana wanafikia ndoto zao.
Mimi mziki nilikuwa naupenda sana, na nilikuwa naupenda mziki wenye maadili. Yaani kwamba mziki, watu wanajua mziki ni uhuni, lakini mimi nilichukua mziki kama kazi. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuchukua mziki kama kazi, nikaona ni vema bora ni usapoti. Kwa hiyo nikaamua kuwasapoti vijana. Watu wakaanza kunisikia kwenye vyombo vya habari, wakaja, nikajitoa kwa moyo mmoja. Lakini tena wasanii wakaja kunivunja tena moyo. Ina maana wasanii nidhamu ikawa ndogo. Akishajiona kwamba amekuwa tayari amejulikana jina kidogo tu, basi anakuwa superstar, anataka awe juu ya bosi. Umeona? Kwa hiyo bosi anaonekana mdogo. Akishaona umempeleka hapa na hapa kajulikana, basi anaona kama yeye ndio mkubwa zaidi ya bosi. Hicho kikawa kimenivunja, lakini nikapambana, nikaamua kuwapangua, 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 mwisho wake nikaja kupata wasanii ambao walikuwa wazuri, ambao ndio hao mpaka Ruge akaja kubadilisha jina. Umeona? Lakini pia mziki ukabadilika. Umeona? Sababu inaonekana kuna wasanii ambao ni wakubwa. Ina maana tayari wameshazishika media. Umeelewa? Wameshika media zile. Kwa hiyo wewe hata upeleke kazi yako, utapigwa hela na bado watakula hela na kazi hamna kinachofanyika. Kwa nikawa nawaza, hivi kwa nini labda mziki wetu labda kwa nasema labda serikali sijui tufunguliwe hata nani studio, labda iwe studio ni ya serikali iwekwe, sisi tu tunaenda kulipa. Inamaanisha kwamba unafika pale unalipa studio pale na ile kazi yako itapigwa kwenye vyombo vya redio vya serikali. Umeona? Labda
Ukawa na mafikirio mengi,
kidogo, yani nikawa nafikiria mengi sana, nawaza mpaka pia nikafikiria kwa hawa watu binafsi tena pia. Ni kwa nini? Kwa sababu ni vyombo vya nani vya habari vya sisi, miziki yetu tunataka ipigwe pale. Kwa nini wasifanye wakawa sisi tunawalipa? Iwe kama tangazo la biashara. Tulipe kazi isikike ili watu waijue, ipigiwe promo watu waijue ili ifanyike. Lakini unakuta kazi ni mbovu. Msanii mkubwa katoa kazi ni mbovu. Lakini tayari kwa sababu ana brand, tayari ana jina na watu wao ndio hivyo wanawekeza kule pesa na nini na nini, basi nyimbo inapigwa tu. Mtu anaimba tu bataka batakanya batakanya anachukuliwa. Sijui kuku karuka anachukuliwa. Wewe unaenda kuimba nyimbo nzuri kabisa. Umeelewa? Fainali uzeeni. Mfano fainali uzeeni. Fainali ilikuwa nyimbo nzuri kabisa, nyimbo kali.
ilikuwa kati ya track kali sana.
Fainali uzeeni ina maana inazungumzia ni mama yuko na watoto wake. Watoto wametoka kijijini, wamekuja kuaso mjini. Wamefika mjini wanaaso kila mtu kivyake. Huyu msukuma toroli, huyu mwingine mwokota makopo, huyu hivi.
Mama yao anawapigia simu, anamwambia vipi huko mjini, wanamwambia mama, fainali ni uzeeni mamangu, wewe kaa, iko siku tutakutoa kwenye hizo shida. Na mpaka wakafanikiwa, wakapata, wakaenda kumchukua mama yao kijijini, wakamleta mjini. Yani ina maadili, inafundisha. Umeelewa? Lakini watu hawasikilizi. Umeona? Nyimbo hizo hazionekani. Hazionekani kwa nini? Ni kwa sababu ma presenter wameisha tekwa na wale wasanii ambao ni wakubwa wenye majina yao. Umeona? Kwa hiyo hawa wadogo wadogo wanakuwa hawana kazi. Lakini amini usiamini, kwa sababu hawa wakubwa sasa hivi wameisha imba nyimbo zote zimeisha. Lakini watoto ambao ni wa zamani wana nyimbo ambao ni ambao underground wadogo kabisa, hawajatoka. Wana nyimbo ambazo ni kali, wanazo, lakini wanashindwa ile nyimbo waichukue waipeleke wapi?
Nafasi inakuwa hawana.
Nafasi hawana. Na mimi nilikuwa nawaambia wasanii wa Mwanza, nawaeleza kabisa, nikiona mtoto anakuja resi anasema mimi Dar es Salaam, naambia Dar es Salaam unapajua wewe? Dar es Salaam pagumu. Niulize mimi nimepata changamoto nyingi sana. Nimefikia hatua unaenda media, ya unamwona ni kijana, presenter mtoto, lakini anakuona wewe umefika pale, umepeleka kazi, anapiga hela na bado anataka, anakutongoza tena, anakuita, yani ni mtoto bado na mhesabu kama mwanangu na ananiamkia, lakini bado ananitaka. Kwa hiyo mimi nimepita kwenye changamoto, yani utoe rushwa ya ngono, kazi yako ifanye nini? Iende. Umeelewa? Au tofauti unapotoa pesa ya kutosha. Kwa hiyo kweli mziki mimi nimepata changamoto kubwa sana.
Pole sana. Kwa takwimu ambazo labda kama uliwahi kuzikuwa unaandika mpaka si kama umeacha, sina hizo, tutazungumza zaidi. Ulitumia kiasi gani mpaka huu muda ambao unasema bana kwenye mziki labda niliwekeza kiasi fulani ambacho unaweza ukakitaja labda kama una takwimu sahihi?
Kiukweli nikikuletea diary niliyokuwa naandika pesa nilizotoa kwa mapresenter, pesa nilizo, yani si nikueleze, hadi inakuja mfano Fiesta inakuja Mwanza, ili msanii wako apande ni lazima umtafutie mtu anayehusika, umkatie kidogo ili mtoto wako apande. Inakuja tamasha, umeelewa? Wewe unaanza manager unaanza kufanya mipango mapema ili watakapokuja msanii wako apande. Umeona? Mpaka nakumbuka kuna media moja nimehifadhi iko Mwanza, iliandaa tamasha kubwa sana. Baada ya lile tamasha, yule anayehusika, kuna mtu alikuwa anahusika pale, alikula shilingi 100,000 ya kwangu. Baada ya kula ile 100,000, ina maana wasanii wafanyeje? Wapande. Mpaka tamasha watu wameanza kupanda, wasanii wangu hawajapanda. Niliingia ndani nikaamua kulipa kiingilio. Nikaingia ndani nikaambia, yani bila kutoa 100,000 na kuchomoa ndani.
Tunauana wewe.
Ehe, yani wewe leo laki utatoa. Ikawa sasa pale laki ana na kaishia ila. Na mimi nimemtumia kwenye simu. Kwa hiyo nina message pale pale huku na huku mpaka mambo yakawa magumu, yakajulikana pale. Ikabidi niwaambie bwana wenzako kamshauri bwana toa hela. Nikapewa 50,000 hapo hapo. Akaniambia kesho yake tu anatuma 50,000. Nikamwambia ikifika saa 4 hela yangu naitaka. Usiniambie kwamba nilala usingizi sijui nini. Ndio nikatoka nje na wasanii wangu nimesha wagharamia mavazi. Umeelewa? Gari nimeshaipeleka imeoshwa vizuri safi gari yangu, nikawapakia wasanii wangu wako vizuri wamevaa upya. Alafu unafika pale na mpaka watoto wametangazwa kwamba watapanda. Lakini nafikia kwamba waingie, hawezi kuingia tena.
Unakuwa ujanja ujanja
Ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo nikasema pale hawa watu watatoa nini pesa? Kwa hiyo pesa niliyotupa, laiti kama ningekuwa nimejenga, ningekuwa hata na nyumba hata tatu kubwa kabisa nzuri
ambazo ungewenda tu umepangisha.
nimepangisha. Lakini kiukweli muziki ni pesa, na pesa unaweza ukaitoa bado ikaliwa.
Changamoto ya kumiliki bendi labda tuizungumzie, iko wapi?
Changamoto ya kumiliki bendi, ile bendi kila mtu ana akili zake na kila mtu ana mzazi wake. Kwa hiyo wamelelewa tofauti, watoto wako tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuta mtoto, mfano niliwahi kutoa kazi kali sana, kazi nzuri sana na director mkubwa, kamleta Mwanza, tukashuti vizuri. Imebaki ndani ya wiki moja tuachie ile kazi. Ilikuwa inaitwa Mama Udo. Tuachie ile kazi. Wasanii wawili wakazingua.
Viburi.
Viburi, dharau. Yaani unamuona kabisa msanii unatupa hela kwa ajili yake, lakini anakuona kama vile we takataka. Umeona?
Kwa yule kazi mpaka sasa hivi mimi naiangalia mimi mwenyewe kwenye laptop yangu naiangalia, nikiangalia naifunika tena laptop naiacha.
Ipo ndani. Narudisha ndani.
Narudisha ndani. Kwa hiyo kiufupi wasanii wenyewe tu ni changamoto kuimiliki bendi, ndio maana mimi niliwapunguza mpaka wakabaki wasanii watatu, ambao msanii mmoja ndio huyu alikuwa mshindi wa pili kwenye BSS ambaye ni Andrew. Msanii mwingine ni yule mlemavu ambaye sasa hivi naye ni ana kituo cha kusomesha watoto chekechea. Mwingine ndio huyu mpaka sasa hivi yuko kwenye anapiga live ya bendi mpaka sasa hivi Abduli anapiga live bendi hapa Mwanza Nyamongolo pale.
Kumlai.
Umeona? Kwa hiyo sasa hali ndo kama hiyo.
Wewe ni kati ya watu ambao umewatengeneza sana, kama huyo nani umemzungumzia hapa alikuwa mshindi wa pili, wa BSS wa pili. Ulivyokuwa unamuona akiperform akifanyaje, ukiwa kama mtu ambaye umemchukua kutoka chini kabisa umemtengeneza mpaka pale alipofika, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vizuri na mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Kwa wale ambao wasanii wangu mpaka sasa hivi bado wanapambana na mziki, support yangu bado. Umeelewa? Na wao wenyewe wanajua kama madam yupo. Wanapiga chenga huku na huku, lakini wanajua madam yupo. Kwa hiyo wanajua kabisa. Hata Andrew anajua kabisa Madam Milambo yupo. Na anajua Madam Milambo ni mimi, ananisaidia sehemu gani na nini amechonipa. Umeona? Kwa hiyo Abduli yupo na yeye anajua kabisa. Umeona? Huyu Mjeda nani Yusto, King Yusto, na yeye anajua kabisa kwamba madam, ina maana bila hata mimi, hata pale alipo kwenye shuleni, ina maana baada ya kuona hali ni bana, mwanangu fanya hiki, pitia hapa utavuka. Umeona? Mtu hata usipomsaidia kipesa ukamsaidia kwa mawazo, umemvusha. Kwa hiyo wote hao bado wanajua madam yupo na wanakwama, wanapiga simu, madam kama mimi natoa, najitoa hapa ni hapa. Umeona? Kama Andrew, kwa hiyo naendelea nini kilichopo, akinipigia simu, madam kuna hiki na hiki, haya hiki hapo. Sina. Umeona? Na bado namwombea Mungu kwa sababu wameenda hatua nyingine kuona apatikane mshindi tena mwingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wako tayari kwenye mchakato tena mwingine arudie mara ya pili. Mimi namwombea Mungu afanye nini? Afanikiwe. Najua atakapofanikiwa atajua yeye ndio anayejua ndani ya moyo wake kwamba Mama Milambo ananifanyia nini. Sio aliwahi, ananifanyia nini mpaka sasa, mpaka muda huu.
Sawa sana.
Umeona?
Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kwamba ulikuwa ukifanya sana hizi harakati ukiwepo Mwanza, sasa hivi ni kama umehamia Dar, umekuja mjini. Je, wanajiuliza sasa kwamba utaendelea kufanya hizi harakati za mziki ama umeacha kabisa hizo harakati za mziki? Swali kubwa sana ambalo mashabiki zako na watu waliokuwa wanaipenda Milambo Bendi na Rock City Bendi wanajiuliza sana.
Ndoto zangu hazijakamilika juu ya mziki. Ni kuhama Mwanza, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ni kwa ajili kwa kuandaa mazingira nini nifanye. Kwa sababu kipindi kile walikuwa wanasema kwamba tuhamie Dar es Salaam, nilikuwa sikukurupuka kwa sababu Dar es Salaam inatakiwa mipango. Usikurupuke ukaja Dar. Kwa hiyo mimi nadhani kuja kwangu Dar ni kujipanga, nijue cha nini cha kufanya. Na hapa katikati nilikwama sana kwa sababu nilikuwa na kijana wangu alipata shida, alipata ajali. Kwa hiyo nimemuuguza kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikawa nimekwama ile mipango yangu, lakini kwa sasa mtoto anaendelea vizuri. Kwa hiyo na zile ndoto zangu nilizokuwa nazo kwenye,
Unakuja kama kuiteka Dar pia, yani unakuja na bendi au unakuja na solo artist, yani msanii mmoja mmoja
nitakuwa na solo artist, nitakuwa na bendi.
pamoja? Kwa mameneja wengine unawaambia ni wajiandae au wajipange kwa ujio wao
Yaani wajiandae, mwambie Mama Milambo au Mama Alikiba kutoka Mwanza tayari yuko mjini.
hivi? Na wewe ni kati ya watu ambao wanaamini kwamba sehemu sahihi ya kufanyia mziki ni Dar es Salaam na sio mkoani, na ni kwa nini labda
Nahisi Dar hakuna pesa. Dar kuna kutoka tu, lakini pesa ziko mikoani. Kwa sababu wadaa wanatoka huku wanakuja kutafuta hela kwetu. Kwa mimi nitakapotoka Dar nikienda kule ndo kwetu. Kwa hiyo nitakuwa na yani nabebwa kuzidi wale wadaa.
unabebwa yani? Kwa unaamini kwamba Lakini kutoboa Dar ni rahisi kuliko mkoani, ama unadhani urahisi wake uko wapi?
kuliko mkoani. Urahisi wake kwa sababu vyombo vya habari vikubwa viko hapa. Kwa hiyo kama una nguvu kubwa ukawekeza unatoka.
Ni rahisi kutoboa. Safi sana. Mziki sasa hivi umekuwa biashara kubwa na watu wanatengeneza za pesa sana. Vipi hao wasanii waga kuna namna mnaingia mkataba au unafanya tu kwa kuwasaidia? Unajua kuna mtu anajua labda hakuna mikataba au kuna mikataba na vitu kama hivyo. Ikoje hii kwako?
Wasanii wangu mimi wote wana mkataba. Ya unayemsikia alipita mikononi mwangu ana mkataba. Kama sio mkataba kwa mwanasheria basi ana mkataba wa maandishi.
Kwamba bana anawekeza
Mimi kuanzia leo ni msanii wa Mama Milambo kuanzia mwaka huu mpaka mwaka fulani. Unanielewa? Na mtu ambaye hana maandishi na mimi basi ujue huyo sikumuhitaji. Mimi ndio sikutaka
fanya naye kazi.
Kwa hiyo mkataba, mimi najua mkataba ni makubaliano ya mtu na mtu. Kwa mkataba ukishakubali ukaandika maandishi ya kalamu ukatia saini, tayari huo ni mkataba.
Kabisa. Wewe kwa katika wanawake ambao labda wanaipambania sanaa kama Madam Rita na vitu kama hivyo, unahisi wanakuzidi nini? Yaani kuna kitu unahisi wananizidi tu hichi, lakini kiuwezo huenda nawafunika. Nini unahisi?
Kama hawa wenzangu ambao kila mama wanapambana na sanaa. Mimi najua wanachonizidi kwa sababu walikuwa Dar es Salaam, mimi niko kanda ya Ziwa.
Hicho tu.
Wao wanakula samaki ambazo ni za kwenye friji, mimi nakula original. Ndio hicho mimi naona. Yaani tofauti yetu ni hiyo.
Kuna kingine? Hiyo tu.
Mimi nakula samaki fresh, wao wanakula samaki wa kwenye friji.
Hiyo ndio tofauti yetu.
Ndio tofauti yetu.
Na sasa hivi umekuja mwenyewe mjini.
Yaani mimi saizi niko mjini.
Unajipanga.
Tupambane.
Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo mwaka unaisha ukiwa kama mdau wa mziki, mwaka unapinduka hivyo. Huu mwaka 2022 ukipewa labda kuna tuzo labda zinatoka, utamke au utaje msanii wako pendwa yani ambaye umesema huu mwaka kama kautendea haki hivi. Wewe unampa nani tuzo?
Changamoto.
Ambaye hata mmoja tu ambao huyu kwenye huu mwaka nadhani kafanya vizuri kwa upande wako.
Yaani katika huu mwaka.
2022.
Yaani kwa mimi ningejichagua mimi msanii wangu, sema nimestop. Kwa sababu mimi najikubali mimi kama mimi kwanza. Lakini nikisema kwamba nimtaje msanii huyu huyu huyu, uongo. Lakini mimi kwanza najikubali. Yaani ningekuwa msanii wangu sasa, yani ninge tuzo kafanya vizuri yani, ningempa msanii wangu Andrew Chazi.
Na serious kafanya vizuri kwa sababu kama aliingia kwenye
Kafanya vizuri mpaka kawa mshindi wa pili.
kwa hiyo
Yuko vizuri na naamini na mwaka huu atawapiga kule. Yaani lazima awanyooshe.
ni hakuna namna. Hivi kuna wakati ulihisi kuwa alistahili kuwa mshindi wa kwanza ila ni kama alionewa ama
Yaani mimi nilishindwa kuzungumza kwamba alionewa kwa sababu tayari aliyeshindana naye, umeelewa? Tayari hali yake mmeiona jinsi hali yake ilivyo. Kwa hiyo ni bora hata kwa Mungu penye amwachie tu apite. Lakini namwamini msanii wangu alikuwa anastahili kuwa wa kwanza kabisa.
kabisa? Kwa ni kama kuna kauonevu au kaufeva kalifanyika.
Hakuna uonevu, bali kilichotendeka pale, huyu tayari anaimba gospel. Uzingatie kwamba ni swala la Mungu lile. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kukubali nikaenda motoni nikamweka msanii wa Bongo Flava nikamwacha msanii wa nyimbo za Mungu. Angekuwa ni wa Bongo Flava yule jamaa yule. Yule jamaa alikuwa amepigwa.
Ikawa kuna namna.
Wa kwangu ndio alikuwa wa kwanza. Sasa kwa sababu tayari kaishaimba neno la Mungu, yeye atangulie tu. Huyu wa kwangu acha wa pili.
Au sio? Pia nadhani ni turudi kwenye swala la mahusiano. Wewe ni mtu ambaye unaweza kawa uko kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Hivi kitu gani ambacho kwenye mahusiano ama maswali gani ambalo upendi sana kwenye mahusiano kuulizwa? Yaani mpenzi wako anapendaga kukuuliza na akikuulizaga linakutoa kwenye vibe, lakini ndo anapendaga kukuuliza. Ni swali gani labda?
Yaani akiniuliza mfano labda mme wangu atokee kuja. Aniambie bwana, afu mke wangu mimi na wasiwasi na wewe umenicheat eti. Alafu ambapo mimi na yeye jamaa huyo kakaa mwaka nje ya nchi, karudi mimi sijatoa kwa mtu yoyote. Alafu anafika ananiuliza hilo swali, mimi wanasikia vibaya, natamani kufa tu. Yaani mme wangu hayupo, anaishi nje ya nchi. Sawa?
Mimi nimetunza, nimejitunza, najua mimi mke wa mtu. Alafu anarudi sikio kafika tu kwa mimi bado namudi naye. Ananiambia afu mke wangu mbona unaonekana kama umenichiti, afu mimi sijachiti, afu kuna jamaa jana lilikuwa linanitongoza afu liko mambo safi kuzidi yeye.
Hapo ukakausha.
Aisee sikia. Afu nikakausha nikamnyima yule jamaa namsubiria mume wangu afu anakuja kuniambia nimemchiti.
Inakukera sana.
Nakerwa sana.
Pole sana. Sasa hivi Diamond na Zuchu, najua wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana social media, ni kama wamedhihirisha kuwa wako kwenye mahusiano kabisa serious. Watu wengi wana comment sana kwamba Diamond ampendi Zuchu, ila Zuchu ndo anampenda Diamond. Hakuna mapenzi pale wala ndoa. Wewe una nini cha kuzungumzia kwenye mahusiano yao kama unaona hivi?
Wewe unaona inaingia akilini. Yaani Diamond ampendi Zuchu. Tayari ni bosi wake. Diamond ampendi Zuchu. Zuchu ndio anampenda. Hivi Diamond kweli na akili zake zile anaweza kukubali akapendwa na mwanamke ambaye hamuhitaji?
Kwa wanahitajiana kwa maana hiyo.
Ina maana kama ni hivyo basi ni wanahitajiana. Lakini kwa mimi sina uhakika. Mimi najua wale wako kazini. Sina uhakika.
Hakuna mapenzi pale.
Na kama mapenzi yapo wafunge ndoa tujue. Ndoa Alfati Amina ipigwe pale, ndoa ipite waoane. Mimi ndio nitatoa ushahidi kwamba huyu ndio mke wa nani. Ambaye naweza nikatoa ushahidi, naweza nikatoa ushahidi Zari sana watoto. We nani huyu sijui Hamisa sana watoto.
Hamisa.
Yule nani wa Kenya si ana watoto. Huyo ukiniuliza swali kama hilo nitakwambia yeye kweli huyu mwenzie kwa sababu ushahidi mtoto. Sawa. Sasa Zuchu nitasema ushahidi gani? Hana mtoto, hana mimba, sielewi kama ana mimba ameificha sijui kwa sababu sijawahi yani Zuchu kama Zuchu mimi kumuona nani live nimeshamuona mara moja. Kwa hiyo sielewi. Kwa hiyo Zuchu ni Muislamu, Diamond ni Muislamu. Kama kweli wanapendana au mmoja hampendi mwenzie waachane. Kama hawapendani waachane. Kama ni kweli. Kama wanapendana waite mashehe. Maana na sisi tumechoka kusubiria harusi ya Diamond.
Na mnahitaji kabisa na nyie mkale mpunga. Na sasa hivi uko mjini hapa.
Diamond yani tuna hamnaye sisi, sawa, ambao tuko kwenye nani industry ya mziki, tunatamani tumuone yule jamaa naye kaoa.
Industry
Sawa, ameoa mke tayari. Watoto tushawaona. Hata sasa hivi hawezi kuitwa tasa au mgumba ana mtoto. Watoto wapo pale Tifa namuona sasa hivi na yeye anakuwa mwali wetu yule, wapo. Sasa kitakachofuata, mimi kwanza napenda sasa hivi Diamond katulia. Mimi naona sasa hizi kiki zile sizisikii za wanawake wanawake.
za wanawake
Hapo alipotulia ndio anatakiwa atafute chombo. Ameshindwa humu mjini, aende kijijini akatafute mke.
mjini. Kwa nini haumshauri kuoa mjini?
Hawa wa mjini wanamsumbua, si ndio masuperstar? Atoke aende Kigoma kwao, aje Tabora nyumbani kwetu kule. Umeelewa? Atafute mke mzuri aoe.
Kwa
Amlete mke ambaye hayuko kwenye nini?
kwenye industry.
Industry, yani hajulikani.
Kwa utaki pia hata muoe Zuchu.
Sasa Zuchu kama muoe anampeleka wapi?
Kwani wengine akiwaoa atawapeleka wapi?
Yule tayari ni mfanyakazi. Umeelewa? Hakuna kitu kibaya katika maisha yangu ninachokichukia mimi. Kuwa na mahusiano na mfanyakazi mwenzio au bosi wako. Siku mkikosana kimapenzi, kazi hakuna.
Kwa unamaanisha kwamba ikitokea Diamond na Zuchu wakaachana, kama ni kweli wako kwenye muziki utakuwa haupo.
Kuna mziki hapo? Haupo mziki, hawezi kuwa na mudi ya kuimba kwa sababu tayari kuna mapenzi. Au Diamond atashindwa kuwa na uhuru, wanaenda kwenye show. Diamond kapata chombo kipya kule, kaona mtoto mtambo kule. Atamtongozaje yuko na Zuchu? Na Zuchu kaishamtumia ni choka mbaya sasa. Kaishamchoka, anataka mali mpya.
Hasara iko kwa nani kati ya hao watu wawili?
Asali iko kwa hasara.
Hasara.
Hasara iko kwa nani? Kwa yani hasara pale atakayepata hasara ni Zuchu kwa sababu Zuchu yule ni bosi. Umeelewa? Zuchu ndio mwenye hasara. Kwa hiyo cha msingi Zuchu ni binti mzuri. Atafute mme aolewe.
Ila Diamond sio mme.
Mme vipi? Tayari ni bosi wake. Ina maana hapo atakuja kuharibika. Tofauti napo wafanye kama Nandy na Billnass.
Na Billnass.
Kwa sababu wale sio mtu na bosi wake. Walikuwa ni watu tofauti. Wamekuja kukutana. Basi Diamond angetoka kaenda kamuoa hata Wema.
Wema labda ingewezekana, lakini Wema amekuwa akilalamika kwamba mtoto mtoto mtoto. Na ili wewe unalizungumziaje?
Mimi kwa jinsi nilivyo sakata la Wema na Diamond. Kama Diamond ningekuwa mimi, najitolea mfano, mimi ningekuwa Diamond, ningeenda kumuoa Wema. Kwa sababu gani nilienda kumuoa Wema? Wema ndio alikuwa kila kitu kwa Diamond. Tumemjua Diamond kupitia Wema. Wema hapati mtoto nikafunga ndoa naye WEMA SEPETU. Kwanza nchi nzima itasimama. Dunia itasimama.
Kabisa.
Na hiyo ndoa yao na hizo atafunga juu ya helikopta huko. Umeelewa?
Angani huko.
Na Diamond naye akaye atulie, Alelewe na Wema kwa sababu alimlea bado mdogo mpaka akamfikisha hivyo. Kwa hiyo anaelewa kila kitu cha Wema ni vipi. Wema mpaka sasa hivi hajaolewa. Mapenzi yake yako kwa Diamond.
Anasubiria Diamond ajamu.
Na anahisi labda Diamond atarudisha moyo. Umeona? Kwa hiyo cha msingi Wema nani Diamond amuoe Wema, atakapomuoa Wema Sepetu achukue na wale watoto wakusanye amwagie pale.
Kwamba
Kimchanga ina maana atakuwa na watoto wangapi? Wanne. Diamond sasa watoto watatu. Na Manunu.
Manunu
Manunu yule wa nani?
wa wewe
Wa Wema. Ehe, na ndio atakuwa mlinzi wao. Basi maisha yanaendelea kuliko kukaa mara leo.
maisha. Lakini Wema nadhani kama unafuatilia vizuri, Wema na mahusiano yake sasa hivi na msanii Whozu na yanaendelea vizuri.
Kumbe ana msanii Whozu. Whozu sasa hivi ndio kamchukua Wema. Sasa na yeye kama Whozu ndio kamchukua Wema, afunge ndoa. Amuoe Wema, muonee huruma yule dada, mimi nampenda kishenzi yule dada.
Aolewe sasa.
Aolewe. Wadogo zake wote ndio hawana funga ndoa. Aolewe, Wema ni mzuri. Umeona? Na Wema ni haya tu mambo ya usanii na nini, lakini yule dada ni mzuri na ana tabia nzuri. Hana nini ile makashfa haya yanakuja ni yale ya kutengenezwa. Umeona? Lakini Wema ni mwanamke anayefaa kuwekwa ndani kabisa. Yaani hata kama akinisikia, akiona hii interview, yaani ajue kama kuna mama mmoja anaitwa Mama Alikiba Mwanza. Mimi namkubali vibaya Wema.
Anamkubali. Hivi na ukisikia Wema anazungumziwa vibaya, labda eti ana maisha magumu, mara anatembelea si Uber na vitu kama hivyo, kwako waga unajisikia?
Kwani kutembelea Uber anakuwa amepungukiwa kilo? Acha kutembelea Uber, anunua hata baskeli zile za Geita. Apande au anatembea na baskeli. Umeona? Lakini brand yake iko pale pale, yeye ni Wema. Umeona? Kwa wale wanayemshusha ni ile kuchafuliana nini? Majina tu kwamba hivi hivi. Sasa kwa taarifa yako, yao wale wanaendelea kumuongelea Wema ni watu wanaongelea kwamba ameshuka. Wao ndio wameshuka kwa sababu historia ya wasanii enzi na enzi, kizazi na kizazi, wengi wao wote wana fake life. Wote wana fake life. Ina maana mtu anachukua gari ya mtu anatembelea ambayo sio mali yake. Mtu anakwamba na studio. Mimi nilicheka siku moja, nimemhifadhi huyo producer. Producer tulikuja kukutana naye Sinza Mall. Kaja na gari. Gari aliyokuja nayo sio yake. Akanichukua, ananichukua studio pale. Kanipeleka studio ambayo sio yake tena. Kumbe ana jina, kodi kafukuzwa kwenye studio yake. Inaonekana sisi Mwanza tunajua ina jina. Lakini tayari kaishafukuzwa, kodi yana. Na kumbe kwenye hiyo studio nyingine hao wanaingia mchana au wanaingia usiku. Yuko kwenye studio ya mtu mwingine tena. Umeona? Sasa ile ni tatizo.
Unaigiza maisha.
Unaigiza maisha. Umeona? Kwa hiyo unakuta wewe una jina kubwa, brand kubwa, wewe ni nani, producer mkubwa, kumbe ndo kama hivyo. Studio una, tunasikia jina lako tu mikoani kule. Nakuja huku tunaenda kwenye nani ya mtu mwingine. Jamani wanisamee, interview ya leo nimefanya na mafua, feni inanisumbua.
Sio kitu kibaya, wanajua joto da.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Au sio? Safi sana, nikushukuru sana kwa hii exclusive ambayo umenipa siku ya leo. Najua watazamaji wetu wameenda kufurahi sana na kuenjoy sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wamekumisi, unajua muda mwingi wamemisi kazi zako na jitihada zako kwenye muziki, waambie neno lako.
Nachotaka kuambia wa mashabiki zangu, mimi nipo nawapenda. Na ndoto zangu hazijatimia. Kwa hiyo wajipange. Yaani saizi nikija nakuja kivingine kabisa.
Unakuja kuumiza, au sio?
Ndio. Habari ndio hiyo.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, au sio?
Asante sana.
Safi sana. Wale ambao walikuwa wanajiuliza kama mimi kwamba Mama Milambo ama Madam Milambo yuko wapi na Milambo Bendi ama Rock City Bendi, nadhani ameenda kuyafafanua kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Mr. Mapromo ambaye nilikuwa nakuhakikishia unapata kila kitu kizuri kutoka hapa BinaTv. Kaa na mimi, na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata ma interview makali ambayo mimi najitahidi kila siku kukupandishia hapa hapa. Kaa na mimi mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.